Na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki amepuzilia mbali madai yaliyotolewa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati kwamba wanachama wa kamati ya kitaifa ya ushauri wa usalama walimtembelea katika ukumbi wa Bomas ili kumshawishi kutangaza matokeo ya urais akimpendelea mgombea mmoja.
Kupitia wakili wake George Oraro, Kihara alisema wanachama wa kamati hiyo walikutana na Chebukati ili kujadiliana kuhusu masuala ya usalama, na akaonya kwamba endapo madai hayo ya Chebukati hayatahakikiwa kuwa ukweli, basi hiyo itakuwa ni hatia.
Mwanasheria mkuu Kihara Kariuki ameyataja madai ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati kwamba wanachama wa kamati ya kitaifa ya ushauri wa usalama walikutana naye katika ukumbi wa Bomas tarehe 15 mwezi Agosti ili kumshawishi kuvuruga matokeo ya uchaguzi wa urais kuwa ya kupotosha.
The chairman posits that he was early in the morning, when you go through his affidavit, visited by a number of individuals, some of whom comprised politicians and some of whom were various eminent persons in the country, and that their intention was not to enhance the credibility of what he was doing. But he tries to conflate this with the visit of the NCSC by saying, connecting it to what had happened at night, that further, that at 10 a.m. in the morning he was informed by Professor Guliye that the team from NSCA had arrived at the tallying center, and he later learned that they had proceeded to the office of Deputy Inspector General
Kwa mujibu wa Kihara, Chebukati kupitia mikutano kadhaa na kamati hiyo alikubali kikamilifu kuihusisha kamati hiyo katika masuala ya usalama.
Police. Nothing could have been true than the fact that he was rung by Mr. Kinyua, who told him that because of security concern and tension which was arising in the country, arising out of non-transmission, and of course we have had an example on this in previous election, he was sending a team to go and visit him and discuss the issue of security. That notwithstanding, the chairman pretends that this was an issue which he only came to know when he was informed by Professor Guliye. But immediately thereafter, he concedes that he was rung by Mr. Kinyua, but pretends that the call was by Mr. Kinyua to tell him that the team was coming to discuss the succession procedure.
Kupitia wakili wake George Oraro, Kariuki anasema ni kweli kwamba baadhi ya wanachama wa kamati hiyo walifika katika ukumbi huo wakiongozwa na katibu katika afisi ya Rais Kennedy Kihara tarehe 15 mwezi Agosti, saa chache kabla Chebukati kutangaza mshindi, na walijadiliana kuhusu usalama, akisema kwamba wakati wa mkutano huo taharuki ilikuwa imeanza kutanda humu nchini kwa sababu matokeo hayakuwa yakitangazwa.
The allegations made by the chairman are extremely grave and have irretrievably sullied the conduct of the official concerned, and indeed, if proven, can constitute an offense under Section 12 of the Election Act. The court views such allegations with great gravity.
Kuhusu suala la uthibitisho, ujumlishaji na utangazaji wa matokeo, Kariuki alirejelea kesi ya Maina Kiai kwamba mwenyekiti ndiye aliyepaswa kutoa tangazo hilo na makamishona wa tume hiyo walipaswa kujumlisha na kuthibitisha. Kamchemenza, Darubini.